Hello my people, good morning, good evening, good afternoon and good night to those people who are experiencing night. By the way, nimekuja hapa haraka haraka ni kwa sababu nimeweza kuitwa na huyu afisa Leilah na ameweza kuniambia kwamba kuna emergency ambayo anataka tukaweze kuzungumza. So nimeona mahali naweza kuja tu ni mahali safe ni kanisani. So nimemwambia tukakutane hapa kanisani kwa sababu anajua mambo ni mengi na mambo pia ambayo yametendeka, mnaona jinsi vitu vinatendeka. Sisi ambao tunamwamini Mungu, mambo itakuwa salama, itakuwa salama salimini. Na najua ya kwamba watu wangu wa nguvu, watu wangu wa maombi, msimame nasi katika maombi, kwa sababu mambo haya sasa mahala ambapo pamefika, mimi ikifikanga hapo sasa ni Mungu tu namwachia, kwa sababu mimi naye ninajua hakuna chochote, hakuna kitu ambacho, hakuna jina yangu ambayo inaweza mentioniwa katika madhabahu ya waganga na ikaweze kufaulu, kwa sababu nina Mungu anayefanya kazi, nina Mungu ambaye anayetenda. So yeyote ambaye anadhani ya kwamba anaweza enda kumention jina yangu katika madhabahu ya uganga, hata kama yani anijui mimi, najua tu waganga ni watu tu wa kufanya hivi na vile. Yeah, yes, anaweza kuwa ana nguvu zake, lakini ana nguvu zake tu kwa watu ambao wanamwamini. Mimi siamini mganga na sitawahi muamini mganga. So my people, my guys, mimi kila ambacho najua ni ya kwamba everything is going to be alright. Nimekuja hapa na director wangu na I know I'm also safe, hakuna kitu kibaya, niko ndani ya kanisa na hapa ndani ya kanisa ninajua kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kikakutendekea. So hebu wacha nimpigie huyu afisa wa polisi, sijui amefika wapi, kwa sababu nafaa nikaweze, ameniambia, nimemwambia kuje tukutane hapa hapa napo anapajua. Wacha nimpigie simu nisikie amefika wapi. Wacha nimpigie simu nisikie amefika wapi. Niko na yeye hapa, wacha nimpigie simu nione amefika wapi na tuone afisa Maya ndio huyo. Wacha nimpigie simu my people, wacha nimpigie simu juu tunge.
Shillings of Okoa Chap Chap.
Oh, my people, sina hata credit. Wacha niweke tu hiyo nini, wacha ni press zero niongee na yeye kwa sababu sina credit.
Press 0.
Aha.
Hello?
Hello Sergeant.
Hi, ofisa, ni aje?
Mzuri sana. Sasa nimekungoja sana, uko wapi?
Ah, ndio huyo mimi, nipe kama dakika moja niko hapo ndani, nimeshafika.
Oh, umeshafika? Sawa sawa, hebu kuja kuja kuja.
Yeah, niko kwa hiyo kanisa nakuja. Haya, haya, haya.
Aya, aya, asante.
Haya.
Ameniambia hata amefika. Wacha akuje nisikie ni mambo yepi ambayo anayoniambia, kwa sababu hii sijui director, naweza kaa chini bana, nimechoka. Sijui nikae chini, sijui nifanye nini, lakini ni sawa. Wacha nimngojee. Mimi ni mwanaume na wakati tulikuwa training, kila ambacho venye tulikuwa tunafanya ndio ilikuwa zaidi. Ah, hata ndio huyu amefika, hata ndio huyu amefika.
Hi director.
Ah, eh,
Hey Mr. Officer. Kwaje Officer Deno?
ukoaje?
Mimi niko salama.
Eh.
Labda wewe unaendeleaje?
Hey, mimi niko salama.
Mhm.
Mi saa hii mahali pa kukutana tu safe, naona tu ni kanisani.
Mm, mm.
Juu sasa hakuna mahali naweza kutana na wewe tena.
Eh,
So ukoaje lakini?
Mimi niko salama. Lakini challenge za maisha tu tunajua siwezi kosa.
Ah, hizo ni kawaida.
Mm.
Challenge ziko, kazi lazima na mambo lazima iwe sawa.
Mhm. Aha. Aha.
So natumaini ya kwamba mambo yako sawa.
Mhm. Pande yangu kila kitu iko sawa. Japokuwa nina malalamishi kadhaa mbili tatu, ndio tujue itakuwa aje kiusaidizi. Yes.
Okay. Shida ni nini?
So acha tuanze kwanza na madam na hii Hii kesi ya madam. Sasa last time unakumbuka si nilikuwa nimewapeleka na update nini nini, tulikuwa tunaenda huko kwa huyo mganga wake and nashuku na kuna venye tu
Alafu usitoe kanisa sana, usitoe jina kanisa, director, ndio watu wasijue mahali ambapo huwa ninakutana na watu. Sawa, usitoe jina kanisa sana.
So huyu madam venye tulienda kwa huyo mganga, huyu mganga wake ananishuku, ameanza kunishuku kabisa, si mara moja na si mara mbili. Anaanza kuonyesha madamu kama kuna venye niko chini ya maji.
Yeah, by the way, hiyo video naye niliona akisema kwamba ati wewe ni hatari sijui nini.
Na si unajua
So kuna venye madam ameanza kubehave
Ataweka macho sana kwangu kwa sababu si unajua naamini sana huyo daktari na itakuwa mbaya on my safety na kwa kazi, si unajua. Yes.
Hey, lakini hiyo itabidi kwa sababu umejua sasa hata sisi pia tuko kwa upande wake, itabidi nikutane na yeye, nitampigia simu, nitakutana na yeye na nikishakutana na yeye nitajaribu kumconvince ya kwamba hauwezi kuwa hatari, kwa sababu umejua akigundua tu ya kwamba wewe ni afisa wa polisi, hapo itakuwa mbaya, hapo itakuwa mbaya kabisa.
Hapo ndio nilikuwa nataka usaidizi wenu kabisa. Kabisa.
Umejua lazima hata kama ni kanisani, sahii Kenya hakuna mahali iko safe. So sijui tutafanya aje.
Hapo hapo na unajua
So hiyo tutaona, nitaongea na Officer Stupid.
But the good thing with it ni she have already trust me cause saizi hata tunaweza kwenda na yeye mahali popote, like ameniamini. Sasa huyo mganga wake huyo ndio anataka kuja kuniletea shida. Na sitaki.
Okay. Ni sawa, tutaona venye tutafanya. Tutaona venye tutafanya. Sawa sawa, director. Aha. Tutaona venye tutafanya na najua Mungu baada ya kupande wetu. Hii vita lazima tushinde.
Kabisa. Tutashinda.
Ya, yeye hata akikushuku mganga ni mtu unaweza dispute. Kwani mganga ni mtu anasemanga ukweli? Hata yeye anajua kwa akili yake, labda tu nikimdispute tu vizuri atajua kwamba mganga hakuna kitu anaweza akafanya.
Anajua. Akafanya.
So wacha tu nitaongea na yeye nione venye itakuwa. Sasa nitaongea na yeye tuone venye itakuwa.
Okay, and the second thing is kuna threats zenye napata hapa katikati. I think ile siku ya kwanza nikikuja ku ofisini tukiwa na Afande Stupid, yes, yeah, hiyo siku the number that nilitoa hapo, hiyo namba watu wanani threaten nayo vibaya sana.
Nyakundi, aha. Oh my God, that was my fault. By the way, hata fans walinilalamikia sana.
Yes.
By the way, fans walinitusi juu ya hiyo. Walinitusi juu ya hiyo kitu nimefanya na I'm very sorry.
Na
By the way, I'm very sorry ya kwamba niliweza kuweka hiyo namba mtandaoni.
yes.
So kitu tutafanya.
Ni tishio kubwa sana kwangu, si hata wewe unaelewa, kwa sababu hata ikiwa hivyo nje kwake itakuwa rahisi kunifikia na kuona kwamba mimi ni ofisa polisi, itakuwa rahisi sana.
Najua.
Na sasa hapo kwa namba
Okay, kitu nafikiria, I think si unaweza change your number.
naweza badilisha ikae hata ikaange hata off, nikuwe maybe naitumia kwa transaction nini nini. Yeah, but
Yeah, so hiyo namba labda wewe uweke tu off, lakini I believe venye location venye tuliweka off umeweka off bado.
yeah, location yangu inakuanga off.
Yeah, so location yako venye iko off kwa sababu tuliset kila kitu. So what we'll do, hata tutaifunga, tutabar all calls. Unanielewa? Na calls zote ambazo tutazibar na tuzitransfer kwa headquarters hotline. So yeyote ambaye atapiga hiyo namba itaingia kwa headquarters, itakuwa kwa ofisi yetu.
Okay. Itaenda huko. Okay. Okay.
So kama mtu yeyote ambaye atakuthreaten akipiga tu hivi tutamtrack na hiyo namba yako. By the way, hata imefanyika vizuri. Unajua kuna mi huwa nasema kila kitu inafanyika kwa wema, na chochote kama unamwamini Mungu, Chochote kinachofanyika kinafanyika kwa wema.
Iko na reason. Kwa
Saa hii sasa venye umesema wanakuthreaten hivyo, ni rahisi sasa tuwa trace au wenye wanakuthreaten kupitia namba yako. So hiyo namba yako utakaa tu nayo, lakini tuta divert all calls to bar. Kuna kitu inaitwa call barring.
Okay.
Alafu tunazi synchronize na ya ofisi. So wakipiga tu hiyo namba yako hivi, wakituma tu message kwa hiyo namba yako hivi, sisi tunaipata. So I think hiyo pia itakuwa ni advantage kwetu.
Okay.
Unaona? Hiyo pia itakuwa ni advantage kwetu. Oh, director anasema tusonge na hapa kidogo. I think ni juu ya giza na kuna kalight hapa kwa hii kanisa. So hamna shida. Yeah, asante sana. Huyu ni director wangu guys, by the way, ndio ninajaribu kumfundisha fundisha kazi. Siku yenye ameiva na nikaona ako sawa, nita introduce kwenyu. He's a very handsome guy. Najua nyinyi watu hamuonangi sura mzuri. Mimi sura mbaya kama mimi ndio mna hata mniambie hi lakini sawa. So that was just a by the way. So Sergeant, hiyo kitu imefanyika. Kwanza hiyo kitu umeniambia ni good news kwangu. Unaona sasa hiyo namba, na ninawa encourage waendelee kupiga, wale ambao wanakuthreaten waendelee. Juu sasa we are going to bar that number na tuiweke ikuwe kwa station, na ikishakuwa, hey my friend, tutashika hao watu, tutashika hao.
Okay.
Wewe fanya tu kazi yako. We, I know you are a professional in what you do.
Yes, of course.
Yeah, I know you are a professional in what you do. Watu najua watu wanatuaminia na watu wanakuaminia. Lazima tuweze kupata justice.
Lazima, lazima, lazima.
Sasa yeah, so umefanya vizuri by the way kunipigia na kunijulisha hiyo, na hiyo ya namba imenifurahisha zaidi. Hiyo ya namba imenifurahisha zaidi. Na madam, usimuonyeshe ya kwamba unaogopa.
Ah, hata lazima.
Unanielewa? Usimuonyeshe ya kwamba unaogopa. Yeah. Anapokushuku wewe ndio sasa useme huyu jamaa huyu anakudanganya. Mpatie reasons zenye zitafanya ajue ya kwamba wewe unadanganya. Lakini anapokushuku, alafu mjue ni afisa wa polisi pia na ako na intelligence kiasi. So wakati anapokuongelesha hivi alafu anaona ni kana kwamba unaogopa ogopa, ataanza ku sense.
I know that.
We kuwa tu jasiri, cheza role ya ugaidi venye unacheza na usiwahi ogopa chochote. Sawa sawa? Everything itafanyika. Okay? Everything itafanyika vizuri. Sawa sawa? So I think umekuja na means gani? Umekuja na public means?
Ah, nimetumia tu kakaba hapa kameniweka hapa juu.
Hey, madam, na wewe uko na pesa aje?
Kakab tu jamani.
Hii urembo yani huwezi kosa pesa.
Unajua huyu madam venye anakuanga amejificha huko jamani.
Hey.
Na leo bado alikuwa ameniita, ndo kwa maana lazima tu ninge attend hizo mission zake.
Mimi nimekuja na public means nikashuka huko kwa barabara, mimi nikatembea, unaoni hata venye nimeparara.
Oh, pole sana.
Sasa
Pole.
sisi lakini Mungu ataleta siku moja. Sasa umejua ningekuwa na kitu kidogo ningekuongeza ulipe kakabo, lakini wewe ni mwanamke, wewe huwezi kosa pesa.
Jamani, hata za maziwa, za soda baridi, za soda baridi.
Uniachie niachie hata ka 100. Niachie hata 100 madam. At least nichukue pikipiki basi.
Okay. Nitakuwekea kwa hiyo namba.
Okay, sawa.
Afande Stupid anaendelea aje mguu?
Ako salama?
Aha.
Sahii amerecover hata nini, hata watoto wake sahii wako nyumbani, tuliopeleka wako salama na sijaona ubaya na wao.
Okay.
Yeah, so sahii familia pia iko salama, ni ile tu wako chini kidogo, lakini ninajua kwamba Mungu ni mwema, ataweza kuwasaidia na atakuwa sawa.
Familia pia iko salama? Ataleta, ataleta.
Ndio maana hata nimemwambia akuje, lakini nikaona
Ndo naona uko peke yako.
atajidrag drag, nikasema nikimbie tu hapa church, najua hakuna mtu anaweza. Umejua magaidi wanaogopanga kanisa.
It's a safe place.
Magaidi wengi wanaogopa kanisa, lakini pia siku hizi hawaogopi, wanaiba mpaka kanisa sadaka.
Safe place.
We, sadaka ni kitu mtu alikuwa anaiba kitambo kweli. Siku hizi magaidi na wezi wanaiba mpaka sadaka, imagine.
Mpaka viti za kanisa.
Mpaka vitu za kanisa wanaiba mpaka amplifier. So magaidi siku hizi hawaogopi kitu. So dada yangu, mimi kila ambacho nataka kuambia, hata kama unaenda, niliona by then niliona ukiganguliwa. Wanaume wangapi umepata?
Mi hata wakikuja hata siwataki. Siwataki kabisa.
Unataka kusema uganga imefanya kazi?
Nani?
Eh?
Inafanya kazi lakini acha ifanyie huko. Watu wanakuja mimi mwenyewe nashtuka, lakini nakuja tena nagonga akili yao, tulikuwa kwa mganga. Huyo madamu ananipeleka kila mahali. Ananipeleka place yenye hata sijaienda.
Hey.
Mimi kwanza mganga nimemwonea wapi kama si kwake? Huyo mama ana roho mbaya.
Mimi niliona kikugangua, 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 ati wewe utakuwa na wanaume wengi.
Jamani.
Watakutaka. Kwa hivyo inafanya kazi
Kwa pande yake mimi naona inawaka.
kwa sababu unaamini. Wewe
Pande yake inawaka.
Sergeant, Sergeant, amini Mungu.
Hapana.
Na nilikuambia tukimaliza hii kitu ni maombi na unaokoka.
Mimi namwamini.
Maafisa wa polisi wanafaa wakuwe watu ambao wako kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sasa wewe ukiona inawaka kwako watu wanaanza mimi hata nikiganguliwe vipi haiwezi fanya kazi kwangu. Umenielewa? Mimi hata aweke dawa tupe hivi pa pa pa.
Lakini unajua kitu hata amenigangulia ni nini? Si ni hiyo tu attraction.
Na inafanya kwako.
Hakuna kitu ingine. Sasa ilikuwa
Mbona ifanye? Lakini wewe naona ni raha, unaweza kula wanaume na hiyo. Eh?
inaweza kuwa biashara.
Umepata ngapi juu hata hii cab nadhani tu ni mmoja wao watu.
Hapana. Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa uko na pesa. Kama unasema wanakuja, ona tu.
Hakuna. Madam mwenyewe hata alipani.
Hey.
Alipani.
Mpaka uko na gold. Yaani nini ya gold umevaa kwa mkono. Sergeant.
Rembo tu hapa na pale. Kwa madam hapeani hata pesa nzuri.
Hii ni silver. So umesema hiyo kuganguliwa kugangua ukule kule kule ukule kule nao naume.
Sasa si mimi ni gangster. Nitamwonyesha je najua kushika gun na sikae gangster.
Because you've changed. You've changed tangu tukutane.
Lazima nikae gangster kidogo.
Tangu peleke kwa mganga naona maisha yako sio mbaya.
Lazima nikae gangster, lazima aniamini kabisa. Juu hata nikiongea na yeye lazima nibadilishe accent.
So nikuite Riri. Riri the woman. Lakini umechange.
The bad girl.
Lakini wewe ni kama pia you are taking advantage ya ile uganga. I know you.
Pesa wewe jamaa.
Lakini tafadhali. Okay, ni sawa tu, wewe fanya venye unaweza, lakini mimi so long as tutawini kesi. Wewe hata kama hao wanaume watakuwa attracted, upate pesa ngapi, upate ngapi, wewe hiyo ni shauri yako.
Hiyo ndo point. Hiyo ndo point.
Kwa sababu kila mtu ako na imani yake, na mimi siwezi nikakukashifu, siwezi nikakujudge.
Imani yake.
Take advantage of the situation the way it is. Wenye wataleta ni sawa, wenye wataleta pia ni sawa.
Pia ni sawa.
So mimi kile ambacho ninataka kuambia wewe, ukuwe na safari nzuri. Mimi wacha nitembee mpaka kwa barabara nione kama nitapata gari ya kurudi kwangu, kwa sababu hata saa mimi niko tu na ningeku nini, lakini si umesema unaenda kunitumia hiyo so.
Asante sana. Nitakuwekea hata soda.
Niwekee hiyo so ndio nipate, si hata saa naenda tu kupanda nayo gari nirudi kwangu juu sasa saa hii naona ni kugumu kidogo.
Soda baridi. Haya. Sawa sawa. Haya.
So my people, na tulikuwa tumekutana hapa na Leilah na tumezungumza na yeye and amenipatia good news by the way, na hizo vitu sio vitu mbaya. Ninajua ya kwamba we are going to work on it na at long last we are going to become victorious. So thank you, madam. Mungu akubariki sana, Mungu akujalie, lakini tafadhali usitumie advantage mganga kujitajirisha.
Amen.
Mwishowe watakuja kuchukua mali yao. Sawa sawa, ubarikiwe sana.
Asante.
Asante. Thank you, my people. Bye bye bye.
Tumeshukuru.
Subscribe, share and make sure you like the video.
Nawapenda.
Mungu awabariki sana.